MBTV, dira ya maisha yako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu mtazamaji, ndugu mfadhili, ndugu muhisani, ndugu mpenda kheri, tunaomba nyote mnaotizama video hii, tafadhalini angalieni video hii mwanzo hadi tamati hadi mwisho. Tunapeana shukrani za dhati, shukrani kupita maelezo kwa nyinyi wahisani kuweza kushirikiana na mimi na kuwatoa wadogo zetu, ndugu zetu kutokea ilikuwa darasa lao liko chini ya mwembe, sahihi wanasoma ndani ya chumba kizuri cha darasa.
Muhammad Bahero, Muhammad Bahero, tunajivunia. Muhammad Bahero, Muhammad Bahero, tunakuombea. Mengi amesaidia kwa zote juhudi zake, wote wanaochangia kusimama lengo lake, twawaombea jalia awape baraka zake. Muhammad Bahero, Muhammad Bahero, tunajivunia. Muhammad Bahero, Muhammad Bahero, tunakuombea.
Alhamdulillah, ilikuwa wakisoma chini ya mwembe, ima waangukiwe na embe au nyoka au jiwe.
Darasa hili ni mobile, twasoma kulingana na jau, hali yenyewe. Kukiwa na jua kali pia wakati mwingine hakukaliki. Siku ya kwanza kushuti video hapa tulieleza masala ya nyoka kwamba hupitia wakati mwingine nyoka ikaanguka. Leo pia imetupata, si ndio wanafunzi wangu? Leo shekhe ndio ilikuwa ni hatari zaidi, wallahi thumma billah.
Watoto wanasoma chini ya mti, na mimi leo nimedhihirikiwa kwa macho yangu. Wanasema laisa alkhabaru kal'iyan, laisa man sami'a kama raa, hawawi sawa mwenye kusikia akawa sawa na mwenye kuona. Mambo mawili nimeyaona kwa macho yangu. Watoto wameketi wamesoma hapa chini ya mwembe, embe limeanguka kutoka juu. Wewe fikiria embe likikuangukia wewe kichwani utapata maumivu kiasi gani? Na hapa walioko ni watoto wadogo, miaka 10, 12, 9, 8, 3, 5, embe limeanguka kutoka juu. Isitoshe pia jua imetupeleka tukabadilisha formation yetu na tukabadilisha sehemu ambayo kwamba yafaa tuketi, tumegeuka. Haya tayari mawili yamenidhihirikia na tumetangulia kuwaeleza kwamba pia nyoka anaweza kuwaangukia hawa watoto. Fikirieni mtoto wa miaka 4, 5, 6, 7 akiangukiwa na jiwe au nyoka au embe, itakuwaje hali yake? Na atakuwa kwa sehemu ya hatari kiasi gani? Walikuwa wanabadilisha darasa lao kulingana na kubadilika kwa jua, na ikinyesha mvua basi hawasomi tena. Kikubwa kinachosikitisha ni kuwa wazazi wameona uzito kuwaleta watoto wasome chini ya mwembe, wakati kuna mashule mazuri, madarasa mazuri yako pembezoni mwao. Nikikusudia shule za wamishonari, yani Wakristo, watoto wanasponsiwa wasome huko wakiwa ni Waislamu, lakini wanapata maadili ya dini ya Kikristo.
Wengi katika watoto wetu hao wanasoma katika, wanachukuliwa katika maskuli za misheni. Watoto wadogo wanafuatwa na gari napelekwa huko na anausoma Kristo. Si ajabu hawa tulionao hapa wakila wanaanza funga macho. Lini mtoto atafundishwa bismillahi wa ala barakatillah?
Lakini alhamdulillah, kwa ukarimu wenu na utu wenu na uungwana wenu tumejitahidi hadi leo madarasa mawili tumeweza kuwajengea ndugu zetu ambao kwamba wako Kwale, kijiji kinachoitwa Buga.
Mengi amesaidia kwa zote juhudi zake, wote wanaochangia kusimama lengo lake, twawaombea jalia Baraka zake.
Na saizi tunaongea siku za vishogoni, tuliweza kuomba usaidizi wenu tuweze kupata madirisha 6 na milango miwili wapate kuwekewa, na alhamdulillah tumeshafikisha madirisha 6 na milango miwili.
Ni Team Brothers Organization. Kwa mara hii tumefika Mbuga, Kwale County, kwa madrasa mnaiona hapa, Madrasa Tarbia Al-Islamia. Tumefika kwa kuleta amana ya ndugu yetu, shekhe letu, ukipenda organizer au mwenye group la Together We Can, na si mwingine ni shekhe letu Muhammad Bahero, kufikisha amana. Amana hii ni wewe unaonitizama, wewe unaoshirikiana na shekhe letu Muhammad kwa kichache, kwa kingi unachomsupport ndugu yangu huyu, ili kuweza kusaidia jamii, ili kuweza kuendeleza miradi mbalimbali. Madrasa hii mkiangalia bado inaendelea kujengwa na bado kunao wanafunzi wanasoma, ili hali bado yaendelea kujengwa. Ninachotaka kusudia kusema ni kuwa tushikaneni, tuunganeni, tuzidi katika kufanya khairati kama hizi, kwani ndizo ambazo kwamba zitakwenda kutuokoa siku ambayo kwamba hakuna kitakachokuokoa isipokuwa ni amali zako ulizozitenda.
Na hivi mimi natoa video hii ikiwa leo ni tarehe 17 na tayari zishaekwa madirisha 6 na milango miwili.
Na furaha tele moyoni kuonyesha tena hii video ambayo utakubaliana na mimi kuna hatua tofauti sana ambayo tumepiga kuhusiana na jengo letu. Juzi tulipata madirisha 6 na tumefanyia kazi, tumejenga dirisha la kwanza ndio hilo, kisha huko ni mbele mlango ndio huo wa kwanza, kisha mlango wa darasa la pili ndio huo hapo, kisha kuna dirisha la darasa la pili ndilo hilo hapo. Kwa nyuma tukiingia ndani utapata darasa la kwanza lina madirisha mawili, la kwanza ndilo lile pale na dirisha la pili ndilo hii. Kwa hiyo kwa class iko na madirisha matatu, mawili nyuma na moja mbele, ambalo la mbele liko na mlango. Kama unavyoona kila darasa bado halijapigwa plasta, unaona, wala juu halina ceiling na chini pia hakuna floor. Hayo ni mahitaji ambayo tunahitaji. Tukihama katika darasa jingine la pili, tukianza mlangoni, mlango wake ndio huo. Angalia vile imekuwa smart mashallah. Kwa nyuma kuna madirisha mawili vile vile. Huu ni ubao kuandikia, dirisha la kwanza kwa klasi cha pili, dirisha la pili, kisha ukuta usiokuwa na plasta, alafu dirisha la tatu ndilo hili ambalo liko mbele na mlango wake ndio huu, ndio huu hapa. Inshallah imekuwa smart kabisa. Hii milango tukifunga inakuwa hivyo, mlango wa kwanza, mlango wa pili. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wahisani wetu, na inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa, na tufanyeni bidii kuweza kukamilisha. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuweka plasta, kuweka floor, ikiwezekana ceiling vile vile, ikiwezekana tuweze kuifanyia wiring kwa ajili ya stima, ili tukiingia klasi za jioni watoto waweze kusoma Qur'ani mahali ambapo kutakuwa na mwangaza.
Saizi imebakia kidogo tumalize, na tumebakisha Hatua ndogo tukamilishe na tufikie malengo. Tulipotoka ni mbali na tunapoenda ni karibu. Kukamilika kwa ujenzi wa madarasa mawili haya, bila shaka inatakikana tuweze kupata fundi wanne. Tupate fundi atakaoweka floor na kupiga palasta, tupate fundi atakaoweka dari, tupate fundi atakaopiga rangi, na tupate fundi atakaofanya wiring katika madarasa hayo mawili, ili hata usiku watoto wapate nafasi ya kusoma.
Nashukuru sana na nafurahi sana kwa support ambayo nimepata khas kwa ndugu yangu shekhe wangu Sheikh Muhammad Bahero Muhammad. Hakika ametutoa mbali sana. Kama tunavyoona madrasa hii iko na klasi mbili, lakini ukweli wa mambo ni kwamba kwa mara ya kwanza Ustadh Muhammad kufika hapa, sisi ilikuwa tumejenga mawe mawili tu kuenuka. Tukaanza naye na msaada wenu na hisani zenu, alhamdulillah, tukawa tukipata amana kila leo, kila kuchao, mpaka tukafika pale ambapo tumefika. Na tuna imani ya kwamba vile ambavyo tumeanza chini ya mwembe, leo tuko chini ya darasa ambalo halina floor, halina palasta, lakini na imani kubwa maadamu inasomwa Qur'an, basi kesho, kesho kutwa tutakaa chini ya feni, mahali pazuri, mahali kwa kuridhisha. Na kilichobaki ni kupiga palasta. Tunahitaji tena simiti 65, tunahitaji vile vile mawe au ngurunga, mapande yale, tunahitaji mchanga, tunahitaji rangi, vitu vingi ambavyo vimebaki, lakini tunasema kule tulikotoka ni mbali, tunakoenda ni karibu.
Hivi mnadhania sisi tutatoa wapi uwezo huu wa kufanya haya yote ikiwa sio nyinyi wafadhili mtakaotunyoshea mkono wenu wa ukarimu na mkono wenu wa ufadhili? Angalieni watoto kwa kufurahika kwao wamefikia kuwaombea nyinyi wafadhili dua hii.
Allahumma inna nas'aluka lilmuhsinina mutabarrihina ziyadatan fil imanihim
Ewe Mola, hakika sisi tunakuomba kwa wale wahisani wenye kujitolea ziada katika imani zao
wa sa'atan fi rizqihim
na wasaa katika riziki zao,
wa sa'adatan fi dunya wal akhirah
na wamiminie furaha katika nyoyo zao hapa duniani na kesho akhirani,
wa barakatan fil umri
na wateremshie baraka katika umri wao
wa afiyatan fi jasad
na uzima na afya katika mili yao,
wa jannatal firdausi fil akhirah.
na pepo ya Firdausi wakiwa pamoja na kipenzi chako na chao. Ya Rabbal Alamin.
Ndugu wafadhili, tusikomee pale tulipofikia, bali tuendelee na tukamilishe palipobakia, na tujue ya kuwa tunachokitoa tunakitoa katika hifadhi yetu na tunakipeleka kwa hifadhi ya Allah Tabaraka wa Taala. Ikiwa wewe ukipata mali unaweza kuikuza ikawa nyingi, basi jiulize swali, mali utakaompa Allah ataikuza kiasi gani na itakuwa nyingi kwa namna gani? Mali hiyo itaweza kuhifadhika na kukusaidia wewe hapa duniani na kesho akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza tuwafundishe watoto wetu Qur'an, na hakuna njia nyingine ya kuwafundisha watoto Qur'an isipokuwa pale tutaweza kupata madrasa ya kuwasomesha watoto Qur'an. Hii ni sadakatun jaria yako. Kimbilia, toa kile ulichojaliwa. Tunahitajia mchanga, tunahitajia simiti, tunahitajia maram, tunahitajia mapande ya mawe, tunahitajia rangi, tunahitajia wiring, tunahitajia vitu vingi. Budget ya hivi vitu vyote ambavyo kwamba tunahitajia ina cost 350,000. Vitu vyote vinavyohitajika pamoja na leba ya fundi wanne, fundi wa plaster na floor, fundi wa wiring, fundi wa rangi, Fundi wa kutengeza dari juu. Ndugu zangu wahisani na wafadhili, bila shaka tutaweza kushirikiana na tutaweza kuwajalia watoto wapate furaha, waweze kusoma chini ya feni, chini ya taa, wasome na wamakinike. Kimbilia kumtolea sadaka mzazi wako aliyotangulia mbele ya haki, na hii itakuwa ni sadakatun jaria. Ni nyumba ambayo kwamba watoto wanakusanyika kufundishwa dini yao, kufundishwa Mola wao na kufundishwa wamjue mtume wao. Hasa wakati huu wa fitna zilizoenea, watoto wengi wanalaghaiwa na kupotea. Basi sisi tukimbilie kujenga ngome zetu zitakazo wahifadhi watoto wetu. Shukrani yetu ni kuwaombea nyinyi dua, pamoja na kuwa tuna uhakika ya kuwa dua zetu hazitatosheleza yale mengi mazuri mnayoyafanya na mnaoshirikiana na sisi. Ikiwa mimi ni kama chairman wa Together We Can Organization, Muhammad Bahero Muhammad, naombieni shukran, na Allah wabariki, awasalishie kila la kheri, awafanyie wepesi kila zito, awamiminie furaha katika nyoyo zenu kwa kila huzuni na wakumba, awapatie faraja kwa kila dhiki, na apatie furaha nyinyi na familia zenu, amiminie baraka katika mali zenu, katika afya zenu, katika kizazi chenu, na awaruzukie mwisho mwema wakati wa kifo chenu, asiwachukue isipokuwa baada ya kuwaridhia, na awaruzukie kwa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi. Allahumma amin ya rabbal alamin. Bila shaka msemo wetu ni ule ule, our unity is our success. Kushirikiana kwetu ndio kufaulu kwetu. Toa, changia chochote Mungu alichokuwezesha. Hata kuangalia video hii mwanzo mpaka mwisho umechangia, kuisambaza video hii umechangia. Changia chochote ulichojaliwa. 350,000, wakipatikana watu 350 watakaochangia shilingi 1,000 1,000, itakuwa pesa hiyo imekamilika na tumekamilisha finishing ya ujenzi wa Madrasatu Tarbiya iliyoko Kwale, mtaa wa Buga. Dhana yangu kwenu ni kuwa mutashirikiana na mimi na mutaninyoshea mkono wa kunisupport tuweze kukamilisha hili jambo. Jua unachotoa hutoi, bali wakitoa katika kukihifadhi wewe, wapeleka Allah kuhifadhie na kuwekee kikusaidia hapa duniani na kesho akhera. Tabakia mimi ni mhudumu wenu wa kufikisha sadaka zenu pale inapostahiki na pale inapofaa. Kikubwa namuomba Allah aniruzukie ikhlas, aniruzukie uaminifu, na atujalie sote ni miongoni mwa wale ambao kwamba wanapendwa na Allah, ambao kwamba ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas, watu bora wanaopendwa zaidi na Allah ni wale wanaonufaisha watu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ubinadamu ni kusaidiana, mpe muhitaji kabla hajakuomba. Amesema Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, waponyeni wagonjwa wenu kupitia sadaka. Sheikh Muhammad Bahero kupitia taasisi ya Together We Can ameamua kuwa daraja kati yako na wanyonge. Toa ulicho nacho ili kuwafariji wanyonge na Allah atakulipa insha Allah. Wasilisha sadaka yako kupitia M-Pesa na akaunti ya benki. Kumbuka, amali ipendezayo kwa Allah ni ile yenye kudumu. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.